Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imewaachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kwenye kesi ya uhujumu uchumi baada ya ushahidi uliotolewa na jamhuri kugubikwa na utata na kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyotolewa. Kesi hii ni ya pili kwa Sabaya kushinda, ambapo ilihusu tuhuma za uhujumu uchumi wakidaiwa kuchukua milioni 90 za mfanyabiashara wa Arusha Francis Mrosso, ambapo mshtakiwa na wengine walioachiwa huru leo ni Enoch Mkeni, Watson Muhomange, John Aweso, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Hakimu aliyekuwa akisoma hukumu hiyo, Patricia Kisinda, amesema kuwa mbali na sababu hizo, mahakama imegundua kuwa hati ya mashtaka ilikuwa na mapungufu na kuwa ushahidi uliotolewa dhidi yao mahakamani hapo haujaweza kuthibitisha mashtaka hayo. Hata hivyo, Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu, John Odema Aweyo na Nathan Msuya wataendelea kubaki mahabusu katika gereza la Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro, kwa kuwa wanakabiliwa na kesi ya hujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi. Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.